Ni kiwanda kinachomilikiwa na kampuni ya Songas na kuendeshwa na kampuni ya Pan African Energy, na hapa ziara inayoratibiwa na mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli PURA inafanyika kwa ajili ya kuangalia uzalishaji unavyoendelea.
Mradi huu mpaka sasa umeshazalisha zaidi ya nusu ya ujazo wa futi ambazo ziligundulika hapa. Tukiongelea ujazo wa futi zaidi ya bilioni 580 mpaka leo. Kwa hiyo bado kuna gesi ambayo haijazalishwa na hivyo itachukua miaka kadhaa tena kuizalisha na kuimaliza. Changamoto zinapatikana kutokana na pressure inavyoshuka huko chini ambako tumegundua hiyo gesi. Kwa hiyo kuna uwekezaji ambao unahitajika mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uzalishaji huo wa gesi unaendelea kuwepo kwa kiwango kile kile.
Nalo shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC ni mdau mkubwa wa uzalishaji wa gesi linalomiliki kiwanda cha Songosongo ambacho kinaendeshwa na kampuni ya gesi ya Gasco na kilijengwa mwaka 2014.
Mpaka sasa tuna uwezo wa kuzalisha futi za ujazo milioni 23 mpaka 30 kwa wastani. Uwezo wa kiwanda kwa ujumla wake ni futi za ujazo milioni 140, lakini hatujazifikia bado kwa sababu ya mahitaji ya watumiaji huko chini.
Wakazi wa kijiji cha Songosongo wamepata tumaini jipya.
Upande wa CSR imeendelea kuwa utaratibu kama sheria ambavyo zinaelekeza kuweza kurudisha kwa jamii kile ambacho shirika linaweza kuzalisha. Kulingana na ongezeko la watu pamoja na mahitaji na uchakavu wa miundombinu, TPDC imefanya utaratibu ambao tayari umeanza na tunashirikiana na RUWASA Kilwa. Tayari wataalamu wamefika, wameweza kufanya ukaguzi na usanifu wa miundombinu hiyo. Kwa hivyo tunatarajia kuongeza kiwango cha utoaji huduma ya maji kutoka lita 60,000 kwa siku mpaka lita 100,000 kwa siku.
Una majengo matano ikiwemo OPD hapa tulipo, kuna maabara, kuna maternal ward, kuna theater, kuna laundry na mortuary. Kwa hiyo huu ni kati ya miradi ambayo tumeitekeleza hivi karibuni. Lakini sambamba na hiyo tunayo miradi mingine ambayo tumeitekeleza katika kijiji cha Songosongo.
Wenzetu hawa kama makampuni pia wanapaswa kabla hawajatekeleza chochote wakae na sisi kama serikali, na ni kweli tumekaa nao kwenye vikao. Hata hapa tuliposimama, ambacho kituo cha afya ambacho tunakikalia leo ni mafanikio ya mawazo ya PURA, kwa sababu tuliwaambia Pan Africa kwamba sisi tuna ofisi ya kisasa ambayo ukienda hapo utamkuta mtendaji wa kata, utamkuta mtendaji wa kijiji, utamkuta mheshimiwa diwani, utamkuta mwenyekiti wa kijiji na viongozi wote utawakuta. Kwa hiyo sisi tunasema tuna jengo la utawala ambalo pia tumelipata kwenye mawazo ya PURA ambayo walikuja nayo kwamba ni vyema tuwaambie wenzetu wajenge mahitaji tunayohitaji, na hayo ndio yalikuwa mahitaji yetu makubwa.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa PURA anaonyeshwa kuridhishwa na utekelezaji wa miradi hiyo.
Tumefarijika kuona miradi hiyo ikiwemo hospitali tulikopita pale, lakini hapa shuleni, lakini pia kupata maelezo ya shughuli zingine ambazo zinafanywa na mwendeshaji, lakini pia mwenye leseni ya uzalishaji wa gesi hapa Songosongo. Tumefarijika pia na vile mlivyoridhika na kiwango cha huduma hizi ambazo zimekuwa zikitolewa na makampuni, lakini pia tumefarijika kuona ukitoa rahi kwa wananchi, ambayo nitairudia kwamba ni vyema miradi hii ikatumika vyema, ikilindwa kwa manufaa yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa.
TPDC kwa upande wake inatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na miradi ya maji na umeme ambayo wanufaika ni jamii inayozunguka viwanda vya kuzalisha gesi.